Jambo, karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu kutoka katika Rhapsody of Realities. Leo ni Jumanne, Septemba 28, 2021 na mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema dhabihu za sifa. Neno letu la msingi linatoka katika Waibrania 13 mstari wa 15, nalo linasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Katika Wakorinto wa pili sura ya 5, Biblia inatuonyesha wakati usio wa kawaida kabisa wa Sulemani kuliweka wakfu hekalu. Waimbaji walikuwa wakipiga matoazi na vinubi, wakitoa shukrani na dhabihu za sifa kwa Bwana. Biblia inasema makuhani wote waliungana pamoja, tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda au matarumbeta. Rejea kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 12. Wote walikuwa wakifurahi mbele za Bwana. Mstari wa 13 unasema walikuwa wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hizi ni dhabihu za kiroho. Walifanya vile vile alivyotaka Mungu. Kuchinja wanyama wakati wa sherehe hakukuleta utukufu, lakini wakati walipotoa dhabihu za kiroho, dhabihu za rohoni kwa Mungu, Biblia inasema ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Rejea kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20, Biblia inatuambia jinsi Yuda alivyokuwa amezungukwa na maadui. Kisha Yehoshafat alifanya kitu. Biblia inasema naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Angalia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21. Vita iliongozwa na waimbaji. Na nini kilitokea kwa maadui zao? Biblia inasema hata Yuda walipofika mnara wa kulinda wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 24. Haleluya! Unapokutana na magumu na shida, msifu Bwana katika uzuri wa utakatifu wake. Libariki jina lake na kufanya maungamo kwamba rehema na fadhili zake ni za milele. Katikati mwa hicho kinachoonekana kuwa ni ugumu, tamka na tangaza kwamba uaminifu wake ni mkuu kwa vizazi hata vizazi, kwa vizazi vyote. Hii ndio ofisi yako kama kuhani wa Kristo. Unatakiwa kutoa dhabihu za sifa na kuabudu kwa Mungu wakati wote. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Hii ni Waebrania sura ya 13 mstari wa 15. Maungamo. Bwana, na kuabudu kwa ukuu wako. Fadhili zako za dumu milele. Wewe ni mwema. Wewe ni mwenye haki na mwadilifu. Umeinuliwa juu ya yote. Mamlaka yote, milki na nguvu, utukufu ni wako. Wewe ni mkuu kuliko wote. Jina lako li juu ya yote. Unatawala mbinguni na duniani kote. Haleluya! Basi masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 25 hadi 26.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Na pia Zaburi 47 mstari wa kwanza hadi wa 9, neno linasema: Sikieni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani, watu wakuu na watu wadogo wote pia, tajiri na maskini wote pamoja. Kinywa changu kitanena hekima, na fikira za moyo wangu zitakuwa za busara. Nitatega sikio langu nisikie mithali, na kufumbua fumbo langu kwa kinubi. Kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu? Wa hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele, ili aishi siku zote asilione kaburi. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.